Talanta Mwanza Media, news that matters, fun that entertains.
Wanasema Wanasema kijana pekee aliye na saa na pesa nyingi ni mimi mjini.
Wanasemaje? Na wanasema vijana wenye ndevu pekee ni wawili peke yake mjini na watatu anapatikana yale maeneo ya 001.
Lakini mimi nimeanza kujisongeza kwa sababu mapeni yanaonekana.
Ah, mapeni yapo.
Nimesikia kuwa tetesi za mjini zinasema Zinasema jamaa amelipia brandi.
Zinasemaje? Watu wamelipia brandi.
Waambie kwanza uko wapi na unafanya nini?
Kumbuka hiki ni kile kipindi cha Wanasemaje kinarudi tena kwa awamu ya pili. Tulikuwa kwenye mapumziko mafupi, vijana walikuwa wameenda kupiga hela na tumerudi tena. Tunasema katika kauli yetu ya Wanasemaje, leo tuko hapa Safari Beach Hotel. Wamelipia matangazo?
Eh?
Wamelipia matangazo?
Sijui mimi.
Na tukiwa hapo basi tunaweza kusherehekea zile siku za tourism. Tunasema leo ni vijana na tourism. Kwa hiyo tuko hapa na tunafanya mengi, lakini vijana wanasemaje? Wakasema mashabiki wanatuhitaji zaidi ya wale watu wa tourism. Wanasemaje?
Wamelipa pesa ngapi?
Wamelipa hela. Hii si kama ile ya content creators bwana.
Unajua ile sijapata mpaka leo.
Ah, ile huwezi pata, lakini ya leo Umepata?
Ya leo nimepata hapo hapo tayari, mambo fresh.
Hebu mtumie ujumbe wa Kajuma, mwambie aje mahali kama huko.
Mimi namwambia Okajuma, usende mikutano ambayo watu mpaka waitane chemba ndio uambie utalipwa pesa ngapi. Bwana, kwenye mikutano ambayo kimaliza tunapewa hela yako.
Babuji.
Naam.
Unajua tumekuwa katika taswira ndefu sana ambapo vijana wengi wameweza kujizungumzia masuala ya men's mental health.
Yeah.
Wewe huu mwezi Ah, hapa kwa kushikwa bega sitaki kufika kwanza kwa sababu tunaanza na afya ya akili kwanza.
Naona utasema kushikwa bega. Ndio.
Alafu ndio tuende kwa kushikana mabega. Na tumeona huu mwezi mzima alikuwa tunazungumzia masuala ya men's mental health, vijana wamejitokeza, vijana wametembea, watu wameongea. Je, wewe mental health yako imesaidika?
Mental health yangu mimi imesaidika kwa sababu mental health kuwa fiti ni pesa na nashukuru Mungu vipesa pesa vimeingia.
Na nasikia una deni pale kwa Ibra.
Ibra nimeclear bana.
Eh?
Mpaka kufikia sasa sina deni.
Sasa mimi wasiwasi wangu mkubwa ni mmoja tu. Nikifanya hivi uko sawa mzee?
Mimi niko sawa.
Hebu angalia vitu.
Vitu naviamini na vitu najua viko haviwezi kuenda.
Nasikia bwana tetesi zinasema msafara huu ulianza maeneo ya Tanzania.
Ndio. Ulianza kwanza Tanzania, ulianza Kongo.
Ulianza Kongo.
Ulianza Kongo, ukaingia Tanzania,
Ukatoka Kongo ukaingia Tanzania. Ukatoka Tanzania ukaingia wapi?
Ukaingia pwani ya Kenya.
Pwani ya Kenya. Hivi tunavyoongea msafara umefika Tana River.
Umefika Tana River.
Jana kuna kisomo kilikuwa kinapigwa saa 6 za usiku. Kijana amepoteza mashegele.
Vitu vimeenda.
Vitu vimeenda.
Swali, je, vinaenda wapi?
Hilo ni swali kubwa.
Eh?
Alafu
Eh. Lakini ngoja, wewe una hakika kama hivi vitu vinaenda kweli?
Mimi sina uhakika, lakini taswira niliyoiona kwa yule jamaa wa kwanza yule wa Vanga.
Ndio.
Jamaa alienda police station bwana. Akafanya ushaichukua udongo alafu ukaweka kidoti ta.
Wajua, ngoja nikwambie. Hivi vitu haviendi. Hii ni tetesi na ni uongo kwa wale watazamaji. Hii ni tetesi na ni uongo kwa sababu kimimi binafsi kama mtu akisema nimepoteza vitu kisawa, atuonyeshe picha ya before and after. Ni nani ambaye ametuonyesha picha ya before ndio atuletee ya after kwa imeenda?
Mimi najua Babu Good, Babu G, Babu Great. Bado hujashikwa bega na bado Ngoja kwanza.
Wewe nishike.
Na bado vitu havijapotea.
Ndio.
Je, utaruhusu mnasa wetu wa matukio Bwana Francis Andala kwanza aonyeshe picha yako ya before, alafu sasa tutafute atakaye kushika bega tuonyeshe ya after.
Sasa mimi sije havitapotea.
Waliopotea kwanza.
ndio tuonyeshe picha.
Sasa mimi nitaonyeshaje ya before?
Mimi niliposikia hizo tetesi nilikaa chini, mzee akatulia, nikamwasha picha moja. Kwa hiyo endapo vyangu vitapotea, Niko nayo mimi kwenye simu yangu.
picha iko tayari. Vitu vitarudi.
Nitawaonyesha ya before, niwaonyeshe ya after.
Shida Babu G, Babu Good. Ule upande wa pili.
Ndio.
Nasikia ngoma inapigwa pale, asta inagonga
Alafu anasema kifua kinakuwa kama
kifua kinakuwa flat bwana.
Jamaa. Lakini ukiona ni kweli.
Tetesi zinavyoenda, mimi sijawahi kuwa na mtu wa karibu ambaye jambo kama hili limewahi mtokea.
Ndio.
Sijawahi kuwa na mtu wa karibu.
Mimi ngoja kabla uendelee. Mimi naweka dau ya 200,000. Yoyote yule.
Mimi naongeza mawe.
Ongeza mawe 200,000.
ya 200,000.
Yoyote yule ambaye atatuonyesha picha ya before alikuwaje na after ya kuchukua bega Amekuwaje, tunampatia 400,000 cash.
picha after alikuwaje. Sisi kama vijana wanasemaje?
Ndio, 400,000 cash tunampatia.
Tunakuhitaji.
Utuonyeshe picha ya before na picha ya after ya kushikwa bega.
And
Ukiwa wewe ni mwanamke tutakupatia 500,000 kamili Kama wewe ni mwanaume tutakupatia 400,000.
Kabisa. Juzi pale maeneo ya Mwembe Tayari, kujua kama ni tetesi, kuna kijana.
Nani huyo?
Kijana wanamuita Churchill.
Churchill.
Anafanya kazi kwenye ile ofisi ya Kumekucha Samaleku ya Odesi. Bahati mbaya alipishana na mama wa Kisomalia, mama wa Kisomalia akapiga kelele akasema vitu vimeenda. Kijana watu wakapigwa bure. Aliyakuwa yule kijana mimi namjua. Ni kijana ambaye na uhakika sijui kwa sababu mtu huwezi kumjua moyo wake ndani, lakini kijana ambaye hata kwa waganga labda haendi, lakini alishtumiwa na mob tayari kaweza kumvamia.
Je, unajua kuwa wale vijana waliompiga yule mama pale Diani mpaka leo wako Migingo prison?
Wako ndani Polisi.
Sasa jamii yetu ni kitu gani ambacho mnataka kukifanya? Kitu kimoja mimi nitaambia jamii ni kuwa chochote kinachosemwa, kabla ukiamini, kabla uanze kupiga mtu, jaribu kupiga taswira, ujiulize, je, vitu hivi vinafanyika?
Kabisa.
Na yule ambaye amefanyikiwa na lile jambo, kabla mpige yule aliyemshika bega, mleteni kwenye studio zetu kwanza tumlipe.
Juzi Denyenye, kijana alipiga kelele, ameshikwa bega, vitu vikaenda. Watu wakaangalia vitu haviko kweli, jamaa wa kuuza mitumba ndio alikuwa amemshika, wakampiga wakamuua. Lakini baada ya uchunguzi kufanywa, yule kijana kumbe alizaliwa hivyo hivyo yuko hivyo mpaka yule kijana yule mtu wa kumtairi akasema, mimi mwenyewe mzazi wake aliniletea kijana nikashindwa kumtairi kwa sababu mdudu ulikuwa mdogo kabisa.
tangu akiwa mdogo, Kwa hiyo ameteka
Hivyo basi vitu vingine ni tetesi tu.
Babu J.
Naam.
Babu Good.
Oh.
Babu Great. Nataka kuoa.
Eh? Ukioa mimi hichi kipindi tunakiuza.
Mimi nataka kuoa.
Ukioa nauza hichi kipindi.
Bwana, vitu vinapotea, mimi nataka kuoa.
Eh? Na huna mtoto hata mmoja.
Hata wa kusingiziwa.
Hata wa kusingiziwa.
Sina.
Sasa unataka kuoa kwa sababu ya vitu kupotea?
Shida napendwa sana pale nje.
Na nani?
Ah, watoto wengi sana. Zile application.
Nimesikia tetesi yule ambaye unataka kumuoa.
Ni nani?
Tumtaje?
Ah, Hiyo utapatia ruhusa tu na Tafita yetu aweze kumleta katika mtandao aonyeshe, ndio niweze kufunga hii chapter ili watu wasiweze kunisumbua.
Eh? Wanakwambia mchawi siku zote umuoa mchawi mwenzie.
Kwa hiyo
anayeruka anaoa anayeruka mwenzie.
Kwa hiyo mimi nitaoa wanasemaje mwenzangu?
Hapana, hapana. Kwani wewe kazi yako ni hiyo peke yake?
Labda wewe umekuwa kwenye ndoa kwa muda mrefu sana.
Ah, sio muda mrefu.
Kwa kile kipindi kifupi chenye umekuwa kwa ndoa. Labda naomba unishauri mimi na wale vijana wenzangu ambao tuko pale nje ambao hatujaoa. Je, ni vitu vingapi vitatu ambavyo unaweza kutuambia kuwa ni muhimu Eh.
kwenye ndoa? Kwenye ndoa kwanza ni guarantee, kitu muhimu kwangu binafsi ni guarantee kuwa bila kutumana fare mtoto yuko ndani ya nyumba 24/7.
Hauchoki?
Au yani bila kutumana fare yuko pale ndani.
Unajua hata Mbosso alituambia mboga za majani zinachokesha kila siku, lakini ni uwezo hajapata.
Inategemea wewe kama utakuwa umeoa mboga za majani. Mimi nimeoa mtoto shata shata baba.
Kwa hiyo unasema leo akipinduka huku, Kwa hiyo ngoma ni chapati.
kesho mambo mengine. Ya.
Tupe ya pili baba.
Ya pili. Sababu ya pili kubwa ambayo na kushauri wewe kijana wangu wewe. Mwanangu. Wanaume wengi hawajui kukunja nguo, hawajui kupika. Kwa hiyo pale nyumbani yale maandalizi yote ukifika yako tayari. Na ya mwisho kabisa nikimalizia, ukiwa mwanamke mwenye akili, saa nyingine wewe unaweza kukosa na ukapata yeye ameprovide pale nyumbani. Wewe ukiweka sukari, yeye anaweka chumvi, unaendelea na maisha vizuri.
Mimi nataka kumuomba nyakaso wetu Bwana Francis Andala popote alipo atakapotutazama, na kwa ajili ya wale mashabiki.
Ndio.
Babu Good Babu G amesema ukioa katika kile kitu cha pili, wanaume hawajui kukunja nguo, hawajui kutengeneza nyumba. Mimi sijaoa, Babu G ameoa. Bwana Francis Andala, twaomba katika safari itakayokuja ya wanasemaje, tuko na safari mbili.
Ndio.
Ya kwanza tutembee kwa Babu G, tuangalie yeye ameoa, tuangalie nyumba yake.
Unataka kuangalia mke wangu au uangalie nyumba?
Tunaangalia nyumba. Alafu safari ya pili tuende kwangu tukaangalie, alafu tuangalie ni kweli wanaume hawajui kukunja nguo. Alafu safari hii naomba tusiambiane, ikuwe tu ni ambush, ili wale watu ambao wako pale nje wanaotaka kuoa wajue kuwa hivi vigezo ni kweli ama si kweli.
Hilo nalo watazamaji mtalisubiri milele na milele ngoma. Siwezi kubali watu ambao hawajaoa waje waangalie tu mke wangu, sikuolea mtu mke wangu. Kwa hiyo hivyo basi, kwa hapo hawatoweza kumuona mke wangu kwenye wanasemaje.
Mke anauma.
We.
Mke anauma Babu G, Tukutane katika awamu ya pili ya wanasemaje ili tuweze kuzungumza kwa nini mwanamke anaoa ama kwa nini bibi ya mtu anauma.
sana. Eh? Aha. Nami kwenye awamu ya pili moja kwa moja nitaweza kuwaekea picha ya mke wangu, labda muone picha tu, labda naweza kumchoronga choronga uso mkaona kwingine ambako kidogo, lakini we Mimi mke wangu sitaki kumwonyesha ovyo ovyo. Hivyo basi, jina langu ni Babu G, Babu Great, Babu Good. Ni ndani ya Talanta Mwanza Media na ni kipindi WANASEMAJE? Nikiwa
nitabakia kuitwa Maktur. Labda nikwambie tu, kila picha inayowekwa kwenye matangazo ni kumaanisha kuwa mtu yoyote ana uwezo wa kuinunua.
Haya, twende nalo.
Talanta Mwanza Media, news that matters, fun that entertains. Our audience is our priority. We prepare everything with legitimacy. We make you feel part of us. We bring to you political shows, sports updates, and business news. Stay tuned for trusted updates.